Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Lusaky TV, hakikisha kuwa unaendelea kufuatilia chaneli hii bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare na watu wengine ili ujumbe huu umfikie kila mmoja, maana lengo la shuhuda hii kila mmoja apate kujua siri zilizopo mbinguni na kuzimu, na tujue namna gani ya kufuata njia za Mungu na si za shetani. Hakikisha uzalau ujumbe huu, soma kwa umakini, fuatilia. Kama upo kazini, basi hakikisha unaporudi nyumbani unaenda unakaa unatulia, unafuatilia ujumbe huu. Huu ujumbe si wa kupuuzia. Usije siku ya mwisho ukasema kwamba sikusikia, wakati watu wa Mungu tuendelee kukuletea habari za Mungu ambazo ziko katika maandiko na pia zipo katika shuhuda za watu mbalimbali. Huu ni ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Sinayoni, aliweza kutuletea ili kila mmoja afuate njia za Mungu na si za shetani. Basi endelea kuwa nami, endelea kutega sikio katika sehemu hii. Bwana aliniambia, shabaha ya shetani maisha ya maombi ya mtu. Mara maisha ya maombi yakifungwa, basi uamuzi wako kwa Mungu nao umefungwa. Mtu naye anaanguka na kuwa majeruhi pindi maisha ya kufunga na kuomba yamefungwa. Unatakiwa udhibiti sana na kujiongoza katika maisha ya kuomba. Pindi maombi ya mtu yanapoathiri ufalme wa giza, shetani hujaribu kutafuta njia za kuzima nguvu ili moto uwe mdogo na ufe. Bwana aliniambia, angalia mtu yule ambaye mapepo yanamtesa kwa hasira. Bwana akaniambia, alipokuwa duniani alikuwa siku zote kuna mvurugano na maharibifu makuu kwenye ufalme wa giza pindi aombapo. Na nilikuwa napenda hicho, maombi yake yalikuwa yanamzuia shetani na kuharibu mipango yake yote. Shetani na wajumbe wake wakaanza kutafuta sababu ya kuondoa maisha ya maombi ya yule mtu, na wakamshikilia kupitia kinyongo, chuki na uchungu katika moyo wake juu ya ndugu mwingine kanisani. Bwana akasema, nilimuonya lakini alikataa kunisikiliza mimi. Mtu huyo alipatwa na ajali na kufa, na sasa yupo kuzimu ya moto. Kuna wanakwaya wengi wenye chuki ndani ya mioyo yao juu ya wenzio katika Kristo. Hii ni mara mmoja anapoonekana kuwa ana kipawa kikubwa kuliko mwingine, ndipo watu wanaendeleza wivu na majivuno kwa sababu ya hayo. Wafanyayo hayo wako katika hatari ya kuzimu. Bwana aliniambia, mpango wa Mungu ni mkubwa kwa mwanadamu, na pale popote Mungu anapokuwa na mpango na maisha ya mtu, mipango ya shetani kuharibu ahadi na mpango wa Mungu. Nikamuuliza Yesu Kristo, shetani anaweza kuharibu ahadi na mpango wa Mungu kwa mtu? Bwana akasema, ndiyo. Na Bwana alinieleza, kwenye kila mpango na ahadi ya Mungu kwa mtu mara zote kuna vigezo, na katika hivyo vigezo kuna neema na rehema. Neema ni nafasi ya kufanya marekebisho kama mtu akivunja kigezo chochote. Rehema ni kwa ajili ya mtu kusamehewa rehema ni, narudia kidogo hapa. Rehema ni kwa ajili ya mtu kusamehewa na Mungu. Shetani atahakikisha unavunja vigezo. Kipindi Mungu ameweka ahadi na Abraham, vigezo Mungu alivyompa ni kutembea naye kwa uaminifu. Mungu ana mpango kwa ajili ya maisha yako na vigezo vimeandikwa kwenye maandiko. Sio hayo tu, Mungu mwenyewe atakwambia mengi zaidi. Usipoteze neema katika vigezo vya Mungu na rehema itakunyanyua juu. Mpendwa mfuatiliaji wa Lusaky TV, hii ni sehemu ya 9 tu. Endelea kufuatilia mfululizo wa simulizi hii au shuhuda huu unaosema siri za mbinguni na kuzimu. Lakini kabla sijaondoka katika sehemu hii, ningependa niwaachie maandiko mafupi kutoka kwenye Biblia. Naomba muwe makini, hata kama unaandika basi andika pembeni, na kama unaweza kukariri basi kariri, ila ningependa uandike ili iwe rahisi zaidi kupitia, maana ni vifungu vingi kidogo hapa. Kifungu cha kwanza, kasome Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 8. Pia kasome Mathayo sura ya 5 mstari wa 44. Vile vile nenda kasome Mwanzo 7 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7. Vile vile kasome Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 19 hadi ule wa 21. Vile vile kasome Zaburi 91 mstari wa 11 hadi wa 12. Nashukuru kwa kunisikiliza. Endelea kufuatilia chaneli hii ya Lusaky TV. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare na watu wengine. Ujumbe huu ni wa kweli, usipuuzie. Hakikisha kuwa unafuatilia ujumbe huu ili uweze kututoa katika maisha ambayo tulikuwa tunaamini, utupeleke katika maisha mengine. Asante kwa kunisikiliza, endelea kuwa nami. Asante sana.